Utaratibu wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi katika sekta ya usafirishaji upoje. Kwa hiyo tumetumia nafasi hii kuwapitisha kwenye sheria, taratibu, kanuni na ufahamu wa jumla kuhusiana na namna gani ambavyo wao kama wawekezaji katika sekta hiyo ya usafirishaji wanaweza wakashirikiana na serikali kwa utaratibu wa public private partnership kwa maana ya ubia. Na kitu kikubwa ambacho wao wamekieleza ni kwamba wangetamani michakato isiyo mirefu katika kufikia mkataba, kitu ambacho nimewafahamisha kwamba mabadiliko ya sheria tuliyoyafanya mwaka jana 2023 yametoa fursa mpaka ya kile kinachoitwa direct negotiation, makubaliano ya moja kwa moja. Na kwenye sekta ya usafirishaji hususan mabasi, huo urahisi ni mkubwa sana, kwa sababu serikali inamiliki miundombinu, wao wanaleta mabasi kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo kwa jinsi sekta hiyo ilivyo, haina ugumu sana wa kufanya mchakato huu kuwa mrefu. Kwa hiyo kuna urahisi wa kufanya mchakato huu kuwa mfupi kwa sababu hakuna mambo mengi yanayohitajika kwa ajili ya kufikia makubaliano. Na wamezungumza kuhusu umuhimu wao kama wazawa waweze kupewa kipaumbele. Msingi ni kwamba tangu sheria, msimamo wa rais, msimamo wa kisera, msimamo wa kisheria ni wazawa wanapewa fursa zaidi. Kwa hiyo nimewaambia kwamba wao wakakae wajibainishe kama ambavyo mwenyekiti wao alivyozungumza, waone ni nani na nani ambao wako tayari kuleta utaratibu wa huo ubia kati yao na mamlaka za serikali kwa ajili ya kufanya miradi hii ya mabasi. Tuna fezi sita. Fezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita. Fezi mbili ndio zimepiga hatua katika taratibu za kumpata mbia. Lakini kuna fezi nne ambazo zipo wazi na sheria imeruhusu wao wenyewe wawekezaji kuja na mapendekezo, na sisi kama mamlaka ya serikali, sisi kama kituo cha ubia kuweza kuwasaidia namna gani ya kupitisha sasa hayo mapendekezo yao kwa utaratibu wa unsolicited. Kwa hiyo ni kikao kizuri sana, nimefurahi sana, kikao kwa kizuri sana na tumejadiliana vizuri sana na nimeuona utayari wao kama wawekezaji wa ndani kuweza kuwekeza katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi kwa mapana yake.
Ni cha kweli, kwa sababu yeye sio serikali peke yake, yeye yuko hii sekta ubia, lakini fahamu kuna TRA, fahamu kuna bandari, fahamu yani kuna ni mtambuka. Ameongea yeye, itabidi akae na wenzake, wadau wenzake, awaambie jamani, mimi ili swala liweze kwenda vizuri, nimewaahidi hivi wafanyabiashara hawa. Kwa kila mmoja aamke juu ya hicho. Wote wakiamka, na ana imani wataamka tu, itakuwa hakuna mfanyabiashara anataka kitu kichelewe. Ndio maana nimeona hata hapo ndani nimewaambia sisi we don't need mchakato. Sisi hatutaki mchakato. Tuambie tuna barabara zinataka mabasi mangapi. Sisi tujiite tuone tuko watu wangapi wenye kukidhi kuleta hayo mabasi. Tulete mabasi na kiwango cha mabasi kiwaje, yawe mabasi ya namna gani? Tuambiwe hivyo, sisi tutanunua, kwani pesa si zipo kwenye mabenki? Hata hao wanaokuja wanakuja kutumia pesa hizi hizi zilizoko kwenye mabenki, either ya kwetu au World Bank, tutatumia na sisi hizo hizo. Lakini tunachopenda sana wawekezi wa Tanzania, mi kiu yangu na kiu ya mkurugenzi ni kuona Watanzania wanawekeza.